Mimi kuna hapo kwenye msikiti wa Istiqama ni zito sana, lingehatarisha hata cheo chake, amelifanya, na nilikuwa naye kwenye kikao hicho. Ni mtu wa kuombewa dua sana, na kile anachokitamani Allah ampe. Huu mwili huu usije ukaondoka kwa fitna na hasad, na ukiondoka uondoke kwa ajili ya kuwa na stamina tu ya mambo yake. Mwenyezi Mungu atuhifadhie meya wetu na aendelee kufanya apite kwenye uchaguzi kwa salama na arejee katika nafasi yake ya umea. Lakini pia msisahau Sheikh, maana tukisema lazima tuseme huko mbeleni kuna uchaguzi, Allah tujalie tupite kwa salama. Lakini pia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Allah amstawishe mama, hakuna kama mama. Falitafadhal mashkuran majura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ndugu zangu, kwanza nitangulie kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ananeemesha neema kubwa na neema ndogo ndogo. Lakini jambo la pili, niwashukuru sana viongozi wetu wa dini, hasa mashehe wetu kuanzia shehe wa mkoa na jopo lake lote, shehe wa wilaya na mashehe wengine wote na viongozi mbalimbali wa dini, kwa kuendelea kutupa chakula cha moyo, kwa sababu bila viongozi wa dini huu utulivu hata humu ndani usingekuwepo. Kwa hiyo tunaendelea kuwashukuru, lakini kama serikali tunaendelea kuwaheshimu na tutaendelea kuwaheshimu kwa kila jambo ambalo watalitaka, watalihitaji. Mimi nimetambulishwa, naitwa Ramadhani Shabani Kapela, ni diwani wa kata ya Isevya na mstahiki meya wa manispaa ya Tabora. Kulingana na muda, niseme tu wote tuliomo ndani ya huu ukumbi na walioko nje nimewatambua. Nimekuja kwa niaba ya mkuu wetu wa wilaya ndugu yetu Katwale ambaye alikuwa ndio mgeni rasmi, lakini amepata dharura akaniteua mimi, na alivyowaambia mashehe hasa Sheikh Rama akasema na mimi nafaa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba mashehe wananiamini. Allah akubariki. Lakini jambo la pili, nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya ya maendeleo, lakini kubwa zaidi ametoka kusema swaiba wangu hapa Sheikh Mbega ni amani na utulivu wa nchi yetu. Amekuwa anasimamia tunu ya amani na utulivu. Mambo yanayofanyika huko kwa wenzetu ni makubwa sana, tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushie. Lakini lingine, nitumie nafasi hii kumshukuru tena Sheikh Ramadhani, shehe wetu wa wilaya, kwamba vijana walimfuata wakampa wazo lao na yeye akawapokea. Ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu amlinde Sheikh Rama na vijana na wengine wote ambao wanalitakia mema hili jambo. Naweza nikasema maneno yasiwafurahishe sana, lakini Sheikh Mbega ameshanifilisi. Amesema maneno mazuri sana. Isingekuwa kuna utaratibu wa mgeni rasmi, jambo lilikuwa limefanyaje?
Imekwisha, kwa sababu Mbega ameshika kila eneo. Mimi niseme lote zuri huwa tunalitia mikono, na hasa likionekana limeanzishwa na fulani hili, hili lisonge mbele, limeanzishwa na fulani hili, ili lisonge mbele. Kwa hiyo mimi niwaombe kwamba vijana hawa kwanza Mwenyezi Mungu awape roho ya utulivu, lakini waendelee kusikia na kukutii wewe. Na kama kuna mtu yeyote ataanza kuwavutavuta hao vijana, basi Mwenyezi Mungu ampe adhabu atakayojua yeye, kwa sababu hili ni jambo kubwa sana katika mkoa wetu wa Tabora, halijawahi kutokea. Ni jambo la ubunifu, ni jambo zuri. Unaweza ukaliona kama la kawaida tu, lakini leo kwa siku ya Idi ya pili tumekusanyika humu, tunamtaja Mtume Muhammad. Wengine tumekuwa tuko disco, wengine tuko kwenye tarabu, wengine tuko wapi, wengine wamelewa chakali, hawajitambui. Lakini Sheikh Rama kupitia mashekhe wengine wamekinga hili jambo, Mwenyezi Mungu atawalipa. Mimi nitakuwa na mambo machache tu. Mimi niseme tu, Sheikh Rama huko peke yako, sisi pia tupo, tutaendelea kukushika mkono. Na mimi niseme tu, kwa sababu wewe ndio mlezi wa vijana, mlezi namba 2 ni mimi, kwamba kuanzia leo mimi ni mlezi wa vijana. Jambo lolote ambalo litakuwa linahitajika, aidha mawazo, mkono wangu, sauti yangu, kwa sababu kuna mambo mengine yanahitaji sauti tu, wala yanahitaji pesa. Kuna mambo mengine yanahitaji mkono tu. Kwa hiyo mimi nitakuwa niko tayari kwa jambo lolote kadri Mwenyezi Mungu atavyonijalia. Lakini niwashukuru nyinyi wote mliohudhuria humu ndani, mmeacha shughuli zenu kama alivyosema Sheikh wangu, wengine wametoa viingilio, lakini yote ni kwa ajili ya mapenzi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, pamoja na maendeleo ya dini, lakini lazima tuwe na maendeleo ya kidunia. Sisi ni viongozi wa serikali, lakini na waitambue serikali, na sisi tunataka watu wawe wanyenyekevu, wamtambue Mungu na waitambue serikali. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Namuomba Mwenyezi Mungu atuvushe salama, kuanzia uchaguzi wa madiwani, uchaguzi wa wabunge, lakini uchaguzi wa rais. Na kwa upande wa rais, hata kama hauna macho unajua kinachoendelea. Upande wa rais, kama Watanzania, sio chama, tumemaliza kazi. Kazi tunayo huku kwa wabunge na madiwani. Niwaombeni ndugu zangu, tuhimizane kugombea hizo nafasi. Sio tukae sisi Waislamu kazi yetu ni kupiga tu kelele, tunaonewa, si tunafanyaje, si tunafanyaje. Muda umefika watu wachukue nini? Fomu wagombee. Lakini pia kama unajiona huwezi kugombea, una mtu mzuri unamuona anaweza kagombea, mwambie wewe bwana gombea na umsaidie. Shida yetu sisi ni kufungana kamba, kuanguka. Uchaguzi sasa umefika, sasa kasoro zote za meza zitajulikana. Hata kama unakojoa kitandani itajulikana. Bwana yule hivi, yule hivi, yule hivi, yule hivi. Ndugu yangu hapo kesi naye yupo hapo, Na madiwani wengine, mtuombee dua jamani. Tuna wakati mgumu sana. Kuna muda mwingine tukakupita ukasema huyu bwana analinga, kumbe tumechanganyikiwa. Wajumbe wameongezeka, wajumbe wamekuwa wengi, na kazi ya wajumbe mnaijua jamani, sio? Kwa hiyo mtuombee dua ndugu zenu, kwa sababu tuko tunapitia wakati mgumu, lakini inshallah kwa uwezo wa Mungu kila kwenye uzito ataweka wepesi. Na hili nilolisema watu wasije wakatafasiri tofauti. Hata wenzetu upande wa pili na wenyewe wanahimizana kugombea nafasi za serikali. Maana sije kafia kipindi wakasema unajua meya kwa sababu Muislamu kaenda kuhamasisha Waislamu wenzao wagombee. Hapana. Wenzetu wanahamasishwa waje wachukue nafasi, na sisi tunahamasisha watu wachukue nini? Na wasiokuwa na dini wanahamasisha watu wachukue nafasi. Sikuna watemi, sikuna wanini, sikuna wanini. Na nyesi nafasi hizo. Kwa hiyo lazima tuhamasishane, isifikie kipindi Waislamu kwa Waislamu tunawekeana vikwazo kwenye mambo ya kheri. Kwa hiyo nawaombeni sana. Lakini ndugu yangu hapa Sheikh Lama wakati anazungumza amezungumza watu mbalimbali ambao wamekuwa mara kwa mara wanatushika mkono kwenye mambo ya dini na mambo mengine ambayo sio ya dini, ya kijamii. Mimi niseme ndugu zangu, kupitia hadhara hii na mashehe mpo, tuwaombee dua sana wa watu, sababu Mwenyezi Mungu akimneemesha mtu na mtu akawakumbuka watu ni jambo kubwa sana. Kuna watu wana pesa, ukimwambia swala la kutoa hata shilingi 500 kama unamtoa roho yake hivi. Watu hawatoi. Kama ingekuwa watu wana imani na dini na wanatoa fedha, jamii kubwa ya Waislamu isingekuwa na shida, kwa sababu asilimia kubwa watu wenye pesa ni Waislamu. Matajiri wote wakubwa ni Waislamu, lakini hawatoi, wamezing'ang'ania tu. Mtu ana hela hata za kula miaka 300, utakuwepo? Kwa hiyo tumekuja kukumbushana haya mambo, na amemtaja ndugu yetu Medi NBS. Kwa kweli amekuwa kila jambo yuko mstari wa mbele. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, biashara zake aziongoze. Lakini amemtaja dada yetu Munde. Munde naye amekuwa mstari wa mbele katika mkoa wetu wa Tabora na hasa Tabora mjini. Amekuwa anatusaidia sana. Nyinyi wenyewe ni mashahidi. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Lakini kuna ndugu yetu Shabani Zuberi Mlutu, hakuna jambo linaompita katika manispaa ya Tabora au katika mkoa huu, liwe la dini, liwe la nini, liwe la nini, anajitahidi. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika biashara yake na yale aliyoko moyoni mwake Mwenyezi Mungu amtimizie haja zake. Na katika hili wakati linaendelea, akanipigia simu, bwana, nimesikia hapo kuna harambee, vijana wanataka kununua vifaa. Nikamwambia ndiyo, ni sahihi. Akasema yeye atawachangia vijana shilingi 500,000. Shabani Zuberi Mlutu, pamoja na sifa alizomwagiwa na mashehe, na bado amechanga na anachanga tena. Mwenyezi Mungu amlipe. Lakini tuna mkurugenzi wetu wa manispaa ya Tabora ambaye kupitia mwakilishi wake yeye amesema atachangia 100,000. Lakini wakati naendelea Sheikh Mbega yuko hapo, wakati naendelea kuchati na simu yangu hapo, nilikuwa na chati na Mheshimiwa Munde Tambwe, na yeye muda wowote anaweza akasema jambo kwa ajili ya hawa vijana. Na mimi kama mgeni rasmi nimesema nitakuwa mlezi. Inawezekana nikawazidi wote au michango. Mimi sio mlezi. Kwa hiyo naombeni nikubalie ulezi wangu, huko ndani tutajuana kinachoendelea. Au sio jamani? Lakini pia Aliyekuwa mgeni rasmi leo ambaye ni mkuu wetu wa wilaya, nitamfikishia hizi taarifa kwa sababu mkuu wa wilaya, tunamshukuru Mheshimiwa Rais, ametuletea kijana msikivu, ana adabu, lakini anapenda watu. Kwa hiyo na imani kubwa kwamba na yeye atachangia. Ndio maana nikasema hili ni jambo la heri na hili kundi liko mikono salama. Sheikh Rama, wewe ziba masikio. Tunajua una vita kubwa na hili uliloanzisha ni zuri, litakuletea vita, lakini Mungu atakulinda. Kwa sababu kama alivyosema Sheikh Mbega, sio tu kundi, nyumba yote yenye neema vita hazikosi. Kwa hiyo tujiandae tu na vita, lakini lengo ni kusonga mbele kwa ajili ya Allah. Kuna hili moja ndugu zangu, mimi nimesimama hapa kama kiongozi wa serikali, lakini nimesimama hapa kwenye hadhara ya dini. Mashehe mtanivumilia. Kesho jamani, timu yetu ya mkoa wa TABORA inacheza, TABORA United dhidi ya Yanga. Mnakumbuka tulichowafanya Dar es Salaam? Si mnakikumbuka? Tunaombeni dua zenu, kesho tutimize. Tumesema tupende vitu vya wapi? Vya TABORA, au sio jamani? Kesho tena yule mteja wetu tumpige tatu. Pamoja na kuwa wameanza kutoa hela, sio wanahonga wachezaji, wanafanyaje, lakini hapa hii hali za Unyanyembe lazima kesho atakiona. Kwa hiyo naombeni tujitokeze kwa wingi. Unajua mashehe, tunapoongoza watu ni lazima watu wawe na furaha, lakini tunapoongoza watu ni lazima watu wawe na uchumi. Ile timu inapokuwepo katika mkoa wetu wa TABORA, kuna kina mama kesho utawaona uwanjani wanauza mishikaki, wanauza miwa, wanauza machungwa, wanauza karanga, wanafanyaje? Wanapata nini? Wanapata riziki. Kama ile timu ikishuka hamwezi kupata, mtapata kwa njia nyingine. Lakini kuna vijana wetu wa bodaboda kesho watabeba watu mpaka watachoka. Kuna watu wetu wa magesti ambao watalaza wageni kutoka sehemu mbalimbali. Kuna watu kutoka Mwanza, Dar es Salaam na maeneo mengine. Lakini kuna sisi serikali, TRA inachukua 18% na sisi manispaa tunachukua 3% ya mapato yale yatakayopatikana lini? Kesho, ambayo hiyo hela sasa inarudi kwenye kata yako. Jamani, mheshimiwa diwani, barabara mbovu Gongoni. Mheshimiwa Kesi anasema jamani, hem tuwekeni daraja hapa. Huwezi ukaijua hiyo hela imetoka wapi. Sio, umeelewa ndugu zangu? Kwa hiyo tukipende timu yetu. Mimi najua kuna wengine na wauzi humu, lakini watanisamehe. Au sio ndugu zangu? Nyumbani kwanza, wengine baadaye. Mwisho, mimi nishukuru tena Mwenyezi Mungu na niwashukuru wote kwa kunisikiliza, lakini kubwa zaidi niwashukuru kwa kunichagua mimi kuwa mgeni rasmi wa shughuli. Niseme tu kwamba uzinduzi wa kikundi hichi nimeuzindua rasmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Asante sana. Baada ya uzinduzi huo, hebu kikundi dakika mbili tuonyesheni umahiri wenu. Dakika mbili, dakika mbili. Tunataka kula sasa.
Ewe wangu wa thamani umejaa moyoni, usoshaka maishani na kupenda ayuni. Ewe wangu wa thamani umejaa moyoni, usoshaka
Na muda imeimbwa kifupi sana. Takbir. Hiki ndio kikundi ambacho kimezinduliwa rasmi, lakini pia kimepata mlezi wa pili. Ona raha iliyoje. Na hapa zimesomwa dua, wewe mwenye nia mbaya na kikundi hiki. Fadamdama alaihim rabbuhum bidhambihim, tajua wenyewe. Tunagongea humo humo. Kwani Qur'ani haifanyi vitu hivyo? Wewe njoo kibwegebwege. Na kesho tunampa mtu tatu na wala hatujali. Mengine tutajua baadaye. Amesema mstahiki meya. Watu wote wanavyoo vyao wanaitwa mheshimiwa. Huyu ni mstahiki. Usipomwita mstahiki, anaweza akaamua sasa hivi zikae defender hata 40 hapa shughuli ikaharibika bila sababu. Kwa hiyo kesho anakula mtu tatu alafu tunatulia. Ndio raha zenyewe hizi. Sasa tunafika mwisho. Maelekezo ya chakula. Tulia hapo hapo ulipo, huduma unaletewa. Kuhusu chakula, kila mtu hapo alipo analetewa huduma hapo alipo. Sheikh Ali Kondera, kiongozi wetu, mzee wetu, karibu mwalimu wetu kwa ajili ya dua. Tuombee dua. Wakati shekhe anataka kutoa dua au kusoma dua, kuna kitu nakikumbusha tena. Ile channel yetu ambayo tuko nayo leo, UB News, ile inaitwa UB News, inaitwa @UB_news. Alafu unaweza ukasubscribe, ukalike na ukacomment. Na kama unaona huwezi kuipata, mtaalamu anayepiga picha aliyekuwa mbele yetu hapa ndiye ambaye anaweza akakuunganisha hapo na mambo yakawa mazuri. Sheikh, karibu kwa dua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa sababu tuna jambo maalum la vijana wetu wanetu, basi nakuombeni hadhira. Kuna maneno, kuna sura tatu, wanasema thalathatun ma fihinna kafin wa ma fihinna kafia. Tusome sura ambazo hazina kafi lakini zinatosha kwa kila jambo, kuwalinda watoto na sisi na wale wenye macho tunawaona. Kwa hiyo hatogusa mtoto wetu hapa. Bismillahir Rahman. Tutasoma wal asr liilafi na qul a'udhu birabbil falaq moja moja, na kisha tumswalie Mtume. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammad alladhi tanhalu bihi al-'uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnul khawatim wa yustasqa al-ghamam biwajhi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa salli allahumma ala sayyidina Maulana Muhammadin khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Basi baada ya dua hiyo, kwa niaba ya Baitus Salam, kwa niaba ya Baitus Salam, mimi MC Sheikh Ligopora natoa shukurani kwenu wote. Kama kuna mapungufu mmeyaona, basi huo ni uchanga wetu kama alivyosema Sheikh wetu. Lakini kama kuna mazuri pia tutayaboresha zaidi. Na tumeyaona mengi. Sisi tangu saa 12 kamili tunaandika mapungufu. Tumeyaona mapungufu 35. Wewe kama umeona mawili, sisi tumeona 35. Na yote inshallah tutayafanyia kazi.
Huenda mwakani tukawa kwenye ukumbi mkubwa zaidi. Tumeyaona mengi, hatuwezi kuyasema hapa. Tunawaomba radhi pale mnapoona labda pana makosa. Dhamira yetu na nia yetu ilikuwa njema kabisa, kila jambo iende vizuri, na lillahi alhamdu yameenda vizuri. Baada ya hayo, naelekezwa kwamba meza hizi hizo meza kuu hizi ziende nje, na taratibu za chakula zitakuwa kule nje kwa hizo meza kuu hizo zenye mzunguko kwa mgeni rasmi na hizo zingine na za kina mama zenye mzunguko. Wengine huduma italetwa kama tulivyosema pale awali. Huo ni mwongozo wa watu wanaotuandalia chakula. Karibuni sana. Tulikuwa tunaomba wale ambao sio basi mkae hapo mlipo, kwa sababu kwenye chakula ndio panapoanza vurumai. Kinanda kinawapa burudani kama kawaida. Kina baba meza hizo nendeni, na kina mama meza hizo nendeni. Nyinyi mnaenda wapi sasa? Tuheshimu utaratibu tuliousema kwa hizo meza. Tuheshimu utaratibu tuliousema.
Kwa wale wanaohitaji msaada wa kuunganishwa kwenye YouTube kuangalia content hizi live, niko hapa, naomba uniite kwa ajili ya kukupa msaada huo. Simu yako iwe na data kwa ajili ya kuunganisha kwenye YouTube kuona kuangalia content hizi ambazo zilikuwa zinaruka hapa. Asante.